Naam, karibu sana kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM kipenda Victor Mandala asubuhi ya leo. Naam, na kwenye himizo hii leo fungua pamoja nami katika kitabu cha Mwanzo. Tuanzie pale kitabu cha Mwanzo sura yake ya 39, that is Genesis chapter 39, mstari wake ukiwa ni wa pili, alafu tavuka hadi mstari wa 21, alafu takwambia vile taendelea pale. Naam, Mwanzo sura yake ya 39 mstari wake wa pili. Biblia inasema hivi, sikiza kwa makini, mstari wa pili kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa pamoja na Yusufu akamfanikisha sana. Yusufu akawa anakaa katika nyumba ya bwana wake Misri. Naam, kidogo tunaposoma pale unapata kutambua kwamba Biblia haijafanya mistake, haikuwa ni by mistake kwamba imeongea kuhusu vile ambavyo Mungu alikuwa pamoja na Yusufu, alafu pale mwisho inasema kwamba alikuwa anakaa. Biblia inasema vipi? Inasema katika sehemu ya mwisho kwamba Yosefu akawa anakaa katika nyumba ya bwana wake Misri. Kwa hiyo basi unapata kwamba Biblia inaongea kuhusu Yusufu ambaye Mungu alikuwa pamoja naye na akawa anakaa katika nyumba ya Misri. Naam, ninapoangalia pale napata kutambua kwamba licha kwamba alikuwa anakaa kwa Misri, licha alikuwa anakaa pahala ambapo palikuwa si kwao, alikuwa katika nchi ya utumwa, lakini bado Mungu alikuwa pamoja naye. Ishara kwamba haijalishi mahala upo, haijalishi yala environment ambayo upo, Mungu akiwa nawe utafaulu. Kuna watu ambao tunatoa excuse, najua ni kwa sababu niko ushago, lakini ingekuwa mjini, ai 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 ai, ingekuwa niko poa. Na wala wako mjini wanasema ai, watu wa ushago wako sawa. Unajua ukipanda tu vitu pale shambani na kadhalika utakuwa umeshaomoka, uko sawa. Kwa hiyo basi kila mmoja anatoa kisababu, lakini Mungu amesema kwamba utabarikiwa mjini na utabarikiwa mashambani. Kwa hiyo basi popote pale upo, Mungu anaweza kubariki mradi uko mahala ambapo Mungu amekusudia uwe kwa wakati huo. Naam. Kwa hivyo basi Mungu alikuwa pamoja na Yusufu, alafu Yusufu akafanya nini? Yusufu akawa amefaulu. Na ninapoangalia pale, mpendwa msikilizaji, utapata kutambua kwamba kwa sababu Mungu alikuwa pamoja na Yusufu, kibali cha Mungu kikawa juu yake na Yusufu akafaulu. Ni ombi langu asubuhi ya leo kwamba kibali cha Bwana kienende pamoja nasi. Mungu akatupe favor yake, maana tukiwa na kibali chake basi tafaulu katika maisha haya, basi tafaulu katika hatua moja hadi nyingine. Kwa hivyo lakini pasipo kibali chake, pasipo yeye kuwa pamoja nasi, pasipo favor yake, hatatoboa. Naam, na napozidi pale ni katika mstari wake wa pili, tuvuke hadi mstari wa 21 katika kifungu hiki tu. Alafu Biblia inasema hivi katika sura 39 mstari wa 21. Biblia inasema kwamba lakini hata humo gerezani Mwenyezi Mungu alikuwa pamoja na Yusufu akimfadhili hata akamfanya apendeke mbele ya mkuu wa gereza. Kibali cha Bwana, kibali cha Bwana ikiwa nawe, favor ya Mungu ikiwa nawe. Jambo la kwanza ambalo tumejifunza pale mbeleni kwamba unaona Yusufu ambaye basi anafaulu, yani kibali cha Bwana kiko juu yake, chochote ambacho aligusa akiwa katika nyumba ya Farao kilifanikiwa, alifaulu tu. Na jambo la pili ni kwamba kwa wakati kibali cha Mungu kiko juu yako, when the favor of the Lord is upon you, unapata kwamba unapendeza tu, unapendeka tu. Kwa hivyo Biblia inasema pale kwamba hata akiwa gerezani, yule mkuu wa magereza alimpenda tu, yani akampenda. Na ukisoma pale mbele utatambua kwamba alipewa position fulani, alipewa uongozi, mpaka jela anapewa uongozi. Ai, Mungu ni Mungu. Mungu anaweza akakufanya ufanikiwe popote pale. Unaenda pahala ambapo ni jangwani, pahala ambapo yani unapata kwamba watu wanalia na wakiendelea kulia, Mungu naye anakufanikisha hapo hapo. Unaenda kufanya kazi kwa kampuni ambayo watu wanasema mimi siwezi fanya kazi hapa, mimi siwezi, lakini hapo penye wanasema siwezi fanya kazi, hapo ndio Mungu anakufanikisha. Kuna wakati nilipoenda shule ambayo nilienda, wakati nilienda pale nikijiunga, kuna CV fulani ilikuwa inajulikana katika hiyo shule. Na mtu mmoja akaja akaambia babangu mzazi wakati huo kwamba hey, usipeleke mwanao katika hii shule, maana ukipeleka katika hii shule, hii shule watu wanavuta bangi sana. Of course ilikuwa nyakati hizo. Sasa watu wanavuta bangi sana kwa hii shule. Na waliposema hivyo, nilikuwa nimeitwa shule zingine kadhaa. Father akasema akitaka kuvuta bangi, hata nikipeleka day school hapa nje, hapa kwa mlango hapa kando, akitaka kuvuta atavuta. Kwa hivyo akaniambia, my son, uamuzi ni wako. Sasa hivi nakutuma kule, sasa pocket money ujue kumanage mwenyewe, ujue kuchagua marafiki mwenyewe na ujue kukaa, maana ni maisha yako. In future sitaishi na wewe, utakaa peke yako. Kwa hivyo kama nitakuchunga chunga saa hii, in future utakuwa unakaa peke yako, nani atakuchunga? Ukitoka hapa wakati unaenda shuleni unakaa huko ni miezi 2 3, alafu narudi nyumbani. Lakini utafika mahali utaenda uishi peke yako, sitakuwa pale. Kwa hivyo jifunze, na in case nisikie chochote, in case nisikie chochote, sikia onyo, sitakulipia karo ya shule, utakuja ukae hapo lime shamba. Hey, baba alikuwa akisema amesema, ni kusema na kutenda, nakwambia. Alikuwa akisema amesema. Kwa hivyo akaniambia, nilienda kule hiyo shule ambayo watu walikuwa wanasema oh ndio hivi na vile, hapo ndio nilienda nikapokea Kristo nikiwa hapo hapo ndio nilienda nikapata kulikuwa na a very serious CU, Christian Union, very serious. Mnaamua kama ni kufunga, unasikia saa hizo unasikia tu watu wakisema tunaenda Maembe Tree. Maembe Tree ilikuwa kuna maembe fulani ilikuwa kwa field kule mwisho. Kwa hivyo kwa avoid majaribu watu wakikula chakula, mnatoka na mmeamua kufunga. Mnatoka mnaenda kwa maembe kule chini ya maembe, mnaombea huko mpaka saa ya sapa ama saa ya lunch, saa ya chakula inaisha, mnachapa maombi. Kwa hivyo ikawa pale pale ambapo tuliona hapo ndipo nilimpokea Kristo. Hapo ndipo nilijifunza mambo mengi kuhusiana na wokovu. Hapo ndipo niliachana mambo mengi yanayoenda kinyume na wokovu. Wow. Mungu aliza. Kwa hivyo basi wakati mwingi Mungu akiwa pamoja nawe, pahali ambapo anaonekana kuwa sio, hapo ndipo. Amen. Naam. Kwa hivyo basi ninaposoma pale, niruhusu nisome kifungu kingine kimoja kwa ajili ya muda wetu. Napozidi pale kwa pamoja, niruhusu nisome pia katika kitabu cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka, that is the next book, Exodus chapter 33, Exodus chapter 33, sura 33 mstari wake wa 13 na 14, alafu tuweze kumalizia pale. Naam, sura 33 Biblia inasema hivi katika mstari wa 13 na 14 kwamba sasa basi nakusihi, kama kweli nimepata fadhili mbele yako, nionyeshe sasa njia zako ili nipate kukujua na kupata fadhili mbele yako. Naomba ukumbuke pia kwamba taifa hili ni watu wako. 14. Sikiza kwa makini verse 14. Mungu akasema, mimi mwenyewe nitakwenda pamoja nawe na nitakupa faraja. Naam, nitakwenda pamoja nawe na nitakupa faraja. Ni ombi langu kwamba Mungu akupe kibali chake. That, oh Lord, unajue anaposema pale katika mstari wa 14 kwamba nitakupa faraja. Ukisoma kwa tafsiri ya Kiingereza inasema kwamba and I will give you rest. Nitakupa, direct translation inasema kwamba pumziko. Ukisoma kwa tafsiri ya King James ama New King James kwa Kiingereza unapata kwamba inasema kwamba nitakupa rest, pumziko. Kwa hivyo ni ombi langu asubuhi ya leo kwamba kibali cha Bwana kienende nasi na atupe pumziko. Na wakati kibali cha Bwana kinawe, umeona manufaa ni mengi. Tumegusia tu moja kwamba unafanikiwa katika kila jambo lifanyalo. Jambo la pili tumepata ndipi? Unapendeka tu wakati kibali cha Bwana kijuu yako. Alafu baada ya pale, si Mungu akupe pumziko tu. Yaani wakati ambapo umekubalika, wakati ambapo umefaulu, vitu zako zinaenda vizuri, nakwambia unasikia ushafika, unatulia tu, unasikia niko sawa, sina maneno na mtu. May that be our portion this morning. Kuna watu wameng'ang'ana muda mrefu, wanatamani kutulia tu, wanatamani kupumzika tu, wanatamani pumziko tu. May that be our portion this morning. Kwamba Mungu, kibali cha Bwana kienende nasi tukapata kufanikiwa. Ukishapata manufaa ya kibali cha Bwana, then pale mwisho upate pumziko kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akutende wema popote pale ulipo. Sijui nazungumza na nani asubuhi ya leo, lakini nahisi kuambia hivi. Umeng'ang'ana vya kutosha. Imekuwa kufanya chochote kile, hamna pumziko. Kwa familia yenu mnasumbukana, si ugonjwa kutoka kwa huyu kwenda kwa huyu kwenda kwa yule, imekuwa ni kung'ang'ana tu. You spend your money kwa madawa ama kwa dawa za magonjwa. Ukifika pale kwenye ndoa yako ni kusumbuana tu, iwe ni school fees ni kung'ang'ana, iwe ni kununua hata kiti plastic chair moja mtoto ni shida, kununua kikombe kwa nyumba ni kung'ang'ana tu. Everything ni mng'ang'ano. Yani whatever you do, you struggle a lot. Mungu, kibali cha Mungu kienende nawe na mwisho wake pia akupe pumziko. Si pumziko la kuaga utoke duniani, bali pumziko la majibu ya maombi yako ili upate kutulia. When things are okay, when everything is okay, kama mzazi pale nyumbani unatulia ukisema Bwana nasema asante. Watoto wako sawa, wazima, mnaelewana kwa familia yenu, kazini mambo yako sawa, kama ni promotion umepata promotion, kama ni kukaa pale kazini hamna vita, mapigani, mambo yawe sawa. Kwa taifa tuwe na amani, fedha, finances ziwe sawa. Wakati ninaposikia deputy president anafika mahali anasema hakuna fedha, ni ombi langu kwamba Mungu afungue tu mifereji ya hizo fedha, tupate fedha, taifa liwe financially stable. Na hivyo basi ikiwa stable hivyo, Utapata hata viongozi wetu watasettle, watatulia, na taifa pia nasi itatulia, mambo yako sawa. That is my prayer, kwamba Mungu, kibali cha Bwana kienende nasi, na zaidi atupe pumziko, atupe your rest in every area. Labda ni kwa ministry, pastor umeng'ang'ana sana, may you receive rest. Rest meaning solution ya Mungu ije kwako kwa jina la Yesu. Amen. VMM ukipenda Victor Mandala, asubuhi ya leo kwenye Himizo, na nashukuru Mungu kwa wema wake, maana ni Mungu mkuu muweza wa yote. Amen and God bless you. Shalom. Naam, kidogo pale naona tarakilishi yangu ina ujuaji leo, sijui na yepi, lakini basi tumai iko sawa sasa.
Kila siku ya Jumatatu hadi
Naam. Nashukuru, make sure umesubscribe hapa.
Sana machweo. Tunaposikiza Mandala.
Okay, leo kuna maneno leo but sitie shaka. Nashukuru Mungu kwa wema wake. Naona leo okay. Bila shaka make sure umesubscribe. Iwapo una lolote la kunijuza, hakikisha kwamba unaweza ukanipata kupitia kwa my mobile number ambayo ni 0722 24 39 49. That's my mobile number, 0722 24 39 49. Make sure umesubscribe, umeandika pale, nipigie simu, tuma SMS, WhatsApp. Unaweza pia ukisema nataka kubaia kikombe cha kahawa asubuhi ya leo, it is well, it's allowed. Kwa hivyo Mungu akutende wema. Na vile vile pia hakikisha kwamba umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click tu kwenye neno subscribe, nitakuwa vema zaidi tunapozidi kwa pamoja. Kwa hivyo click kwa neno subscribe pale na Mungu akutende wema asubuhi njema hii. Kwa hivyo click tu neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then baada ya pale copy the link and share. Kuna link hapa juu tu juu ya video hii kuna link, kwa hivyo just copy that link and share, na Mungu akutende wema. Kwa hiyo basi popote pale ulipo mpendwa msikilizaji, make sure umeweza kusubscribe pale. Kwa hivyo click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako hapa chini, alafu click thumbs up, inamaanisha like, na Mungu akutende wema. God bless you. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Samahani leo kumekuwa na mushkil mushkil kidogo, lakini mambo natumai neno limekufikia kwa njia iliyo safi. Nawapenda sana. Kibali cha Bwana kienende nawe katika kila jambo na katika kila hali, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Semezana nami pale 0722 24 39 49, na vile vile pia subscribe, click notification bell, ukiambia sign in, sign in Gmail account yako, weka comment yako pale, alafu you are allowed to copy the link and share. God bless you. I love you all. Mwah.